Pengine hapo ulipo umewahi kupambana sana lakini haukufanikisha. Umewahi kujituma sana lakini ukafeli. Pengine umewahi kupambana kwa namna yote ile lakini unakata tamaa kwa sababu kuna maumivu yanatokea ndani yake, kuna maumivu yanakufuata. Pengine labda zimewahi kutokea fursa nyingi sana lakini zinapita kwa watu tu, kwa rafiki zako tu, kwa ndugu zako tu, hazipiti kwako. Na hata ikitokea zikapita kwako, basi kwa baadaye tena unaumia au zinakuumiza hizo fursa, au zinakuwa kwa namna fulani hazikuwa njema sana kwenye maisha yako na hatimaye zikakuumiza tena. Pengine labda umewahi kusoma sana, ukachukua maamuzi, ukasoma, ukaumia mpaka kiasi kwamba hautaki kusoma tena au hautakuja kusoma tena kwenye maisha yako. Mpaka ukajinenea, mimi na kusoma tena basi, sitakuja kusoma tena kwa ulimwengu huu. Pengine umewahi kuzungumza hivyo, lakini kabla hatujaendelea nikupe taarifa njema. Unapokuwa kwenye maumivu, chunga sana ulimi wako, usitamke kwa kinywa chako kwamba mimi ni wa kushindwa. Usiseme hivyo, na wala usiseme mimi sitakuja kusoma tena, wala usiseme mimi sitakuja kuolewa tena, wala usiseme mimi sitakuja kupenda tena, wala usiseme mimi sitakuja kumwamini mtu katika ulimwengu huu tena. Hapana, usiseme hivyo. Kwenye kuamini, amini tu, lakini usimpe asilimia zote. Lakini pia usijisemee maneno yale negative ukataja kwa kinywa chako. Biblia inaandika kwamba ulimwenguni una mamlaka ya kutamka. Ukitamka unakiumba kitu. Hata ulimwengu pia uliumbwa kwa kutamka. Mungu alisema iwe nuru na ikawa. Hata wewe una uwezo wa kusema kiwe jambo fulani na kikawa. Unaweza kusema sitaki kuwa na ikaumbika. Unaweza kusema sitaolewa tena, automatically na kweli hautaolewa tena. Pengine hujanielewa, namaanisha hivi. Biblia inasema hivi, nilikupa funguo, lolote utakalolifunga duniani na mbinguni linafungwa, na lolote utakalolifungua duniani na mbinguni litafunguliwa. Kwa hiyo unapokuwa kwenye nyakati ngumu, usizungumze maneno hasi. Umia ndio, lia ndio, yani lia ndio, fanya yani ila tu usizungumze vibaya. Na kama ilishatokea basi ukazungumza, basi anza kubatilisha, anza kufuta, futa tena kwa kinywa chako, futa kwa kinywa chako. Haya, kama wewe ni mgeni katika chaneli yetu, basi bonyeza subscribe ili ujiunge nasi na uendelee kuwa pamoja nasi katika vifungu au mafundisho yajayo na tutakayokuwa tukiyatuma kila siku, wewe utakuwa wa kwanza kuyapokea. Na unaweza ukabonyeza hicho kitufe cha kengele chekundu, alafu ukabonyeza hiyo alama ya kengele, na utakuwa wa kwanza kabisa kuendelea kupata mafundisho yetu. Sasa naomba tuendelee kuwa pamoja. Pengine labda umewahi kuumia sana, ndio. Sasa Oprah Winfrey ni mtu fulani ambaye amewahi kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Oprah Winfrey. Oprah Winfrey aliwahi kuulizwa kwamba, aliulizwa na mwandishi kwamba hivi uliwezaje kufikia level ulizonazo sasa wakati mwanzo ulipitia manyanyaso sana mpaka ukajikuta umezalishwa ukiwa na miaka 14. Uliwezaje? Sasa yeye akasema hivi, niliweza kwa sababu niliyageuza maumivu yangu kuwa hekima kwenye maisha yangu. Yaani aliyageuza maumivu yake kuwa hekima. Pengine hujajua hayo maumivu yake yalikuwa ni yapi. Unaweza ukaandika kwenye social media, ukaandika kwenye mtandao, ukaingia Google, ukaandika maumivu aliyokuwa akiyapitia Oprah Winfrey. Ni maumivu makali sana, hapa sina muda wa kuyazungumzia sana, lakini alipitia kunyanyaswa sana, amelawitiwa sana, mpaka akajikuta anazaa akiwa na miaka 14. Kuna vitu vingi amevipitia, lakini sasa hivi ni mtu mkubwa sana katika ulimwengu huu. Aliwezaje? Aliulizwa hilo swali. Na mimi nataka nikwambie jambo fulani. Tafiti na historia ziliwahi kufanywa na taasisi moja nchini Uingereza. Hiyo taasisi inaitwa Special Care. Umeona, na tafiti hizo zilionyesha kwamba Kati ya wanawake, hizi tafiti zilikuwa kwa upande wa wanawake, zikaonyesha kwamba kati ya wanawake 10, wanawake 8 tu wanaondoka duniani. Wanawake 8 wanaondoka duniani, lakini wanawake wawili tu ndo wanajikuta wanabaki duniani. Wanaondoka kwa sababu gani? Kwa sababu wanaondoka hawajatimiza malengo yao, na si kuondoka duniani tu, ila wanaondoka wakiwa wanajuta sana na kutamani wangepata hata muda mwingine wa kuweza kuishi zaidi. Yaani wanaondoka na majuto mno. Na majuto ni yapi? Wanajutia sana kwa vitu ambavyo waliwahi kuvifanya huko nyuma. Wanajuta, kuna maumivu mengi wanapitia, wanaumia, wanaumia. Sasa kwa baadaye haya maumivu yanawa-affect vibaya sana, alafu wanajikuta wanajinenea sana, na baada ya muda wanajuta, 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 na wanaondoka duniani wakiwa wanajuta na hawajatimiza kabisa malengo yao. Na mimi nikwambie hivi, kila mtu hapa duniani ana malengo yake. Hakuna mtu anayezaliwa duniani alafu anasema mimi nataka baada ya miaka fulani niwe maskini. Hayupo. Ila kila mtu anasema baada ya miaka fulani natamani nifike sehemu. Sasa hizi tafiti zikaonyesha kati ya wanawake 10, wawili tu ndo wanabaki hai na kutimiza malengo yao kwa sababu ya maumivu wanayoyapitia, lakini 8 wanaondoka kabisa duniani tena kwa kujuta na kutamani hata ungepatikana muda. Sasa isiwe kwako hii na isikukute hii. Kwa nini? Unaweza ukatumia mbinu ambayo alitumia Oprah Winfrey yageuze maumivu yako kuwa hekima. Utageuzaje sasa? Pengine hapa unaumia, umeshajikatia tamaa, nazungumza na wewe, unatamani hata kuto kunisikiliza kabisa. Hebu naomba vuta pumzi, hebu piga moyo konde, alafu nisikilize. Kuna kitu nataka nikwambie. Kuna maumivu ya aina 4 kuu. Yaani kuna aina kuu 4 ya maumivu ambayo yanawatesa sana watu wote ulimwenguni. Aina ya kwanza, na hizi aina zinawafanya watu wajikatie tamaa. Aina ya kwanza ni grief, yani maumivu yanayotokana na watu waliowahi kupenda sana kwenye maisha yao, kupenda sehemu fulani au kumpenda mtu au kupenda wazazi wao, yani wakajikuta waliwapenda sana watu fulani au wenzi fulani kwenye maisha yao, lakini sasa wakajikuta wameondoka hao watu, wakawaacha kwenye mazingira magumu. Umeona? Na hayo mazingira yalianza kuwaharibu baada ya kupoteza wazazi wao au kupoteza wenzi wao au kupoteza watoto wao au kupoteza chochote kile ambacho walikipenda sana katika ulimwengu huu, na maumivu haya yanawatesa sana, yanaitwa grief. Lakini pia kuna maumivu ya aina ya pili, maumivu yanaitwa guilt. Guilt ni maumivu yanayotokana na kufanya vitu ambavyo wanatamani sana kwamba ikitokea siku zingerudi au irudi tu hali fulani hivi irudi, yani muda urudi, basi hawatakosea tena, yani hawatafanya kuwafanyia watu tena vibaya kama walivyowafanyia, au yani wangerekebisha. Lakini sasa kwa bahati mbaya zaidi wanajikuta tena wanajutia kwenye wakati ambao hawawezi kurekebisha chochote wakati huo. Na jambo fulani pia ambalo pengine waliwahi kulifanya kimakosa, basi wanajikuta wanajuta sana, wanajuta sana, yani wanajuta sana na kutamani hata lirekebishike. Umeona? Na juu ya hatima ya maisha yao wanatamani kwamba labda rekodi hizi ambazo zipo kwa sasa hivi ambazo niliwahi kuzifanya zingewezekana hata zifutwe, lakini sasa inakuwa ni ngumu hata kufuta. Umeona? Na kuna maumivu mengine yanaitwa rejection, yani maumivu ya kukataliwa. Pengine labda amekataliwa kazini, amekataliwa sana kwenye mahusiano, amekataliwa sana sehemu mbalimbali, umeona, hakuweza kuinuka tena. Lakini pia kuna maumivu ya aina nne. Nimesema kuna maumivu ya aina nyingine ya mwisho ni ya kufeli. Pengine labda uliwahi kufanya jambo fulani ukafeli, uliwahi kufanya ukashindwa, uliwahi kuanzisha jambo fulani ukaishia njiani, umeona. Labda ilitokea akaamini kabisa kwamba Wakati wake wa kuinuka umefika. Lakini yakatokea mazingira fulani, akajikuta anakataliwa, hata kupewa nafasi, akajikuta anakata tamaa, anashindwa, lakini pia anashindwa hata kuendelea kabisa. Umeona? Tukirudi kwa Oprah Winfrey, anasema kwamba usiache maumivu haya yapite tu, yageuze kuwa adabu na hekima juu ya hatima maisha yako. Yageuze kuwa adabu na hekima juu ya hatima maisha yako. Ni kweli tayari umeshaumizwa, umejitahidi sana kuirejesha amani kwa kile ambacho kiliwahi kutokea nyuma au kwa kila namna. Umeona, ile imeshindikana. Kubali kuchukua hatua ya mwanzo mpya wa maisha yako na uyageuze maumivu hayo yawe adabu na hekima juu ya kesho yako yenye hekima. Umeona, kesho yako kubwa, kwa sababu wewe ni mtu mkubwa sana katika ulimwengu huu, na tunajua kwamba mtu anayepitia majaribu na changamoto kubwa kwenye maisha yake, basi ndani yake kumeambatana hatima kubwa sana. Na vita unavyovipitia sio kwamba eti ni kwa sababu wewe huwezi au pengine unajiuliza kwa nini kwangu tu, kwa nini kwangu tu? Sababu ni hivi, ndani yako kuna hatima kubwa sana. Umeona? Faidika na maumivu yako. Inawezekana upo kwenye maumivu makali sana hata sasa hivi ninavyozungumza. Taarifa halisi ni kwamba maumivu ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Don't go through pain. Grow through pain. Usiache maumivu yapite kwenye maisha yako, bali yafanye kuyageuza, ya kukuze na yakufanye kuwa mkuu zaidi ya ulivyo leo. Maumivu yana kazi kubwa sana, yana kazi kubwa sana ndani ya hatima mwanadamu. Umeona? Mfano, Ayubu maumivu yake aliyapata alikuwa ni makubwa mno, lakini kwa baadaye alikuja akawa strong, akaja akawa jasiri, lakini pia akaja akawa tajiri tena akazalishiwa mara mbili mbili vile vitu vyake ambavyo vilipotea. Pengine hujawahi kuisoma historia yake, lakini unaweza ukaisoma. Umeona, alikuwa na vitu vyake alivyovipoteza vilirudi mara mbili mbili. Umeona? Maumivu yatakufanya uwe strong, maumivu yatakufanya uwe jasiri, maumivu yatakufanya uwe mkuu katika maisha yako. Maumivu yana kazi ya kukusaidia kuamua mambo magumu yenye kukufanya kesho uwe mkuu. Umeona? Kuna maumivu huwezi kuyachukua. Umeona? Huwezi kuyachukua hivi hivi mpaka yatokee mambo fulani makali. Umeona? Maumivu yatokee ndipo uweze kuchukua maamuzi. Kwa hiyo chukua maamuzi hapo ulipo, usiogope. Amua kuanza mwanzo mpya wa maisha yako. Health Life to you. Kama wewe ni mgeni, basi bonyeza subscribe ili uwe wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu mpya.